Tanzania kuishi bila kuumizana inawezekana. Bila shaka tumevuka mwaka ambao wengi tumelia, wengi wamelia. Yamekuwepo mambo kadha wa kadha ya watu kuuliwa, watu kutekwa, watu kuumizwa na mifumo ya bidhaa, lakini pia na hata maisha ya Tanzania kwa ujumla. Nalo neno juu yako Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wako wote, ya kwamba Tanzania kuishi bila kuwa na maumivu yote yale na kile chochote kile katika nchi yetu inawezekana. Kuishi kwa namna ambayo tutafurahiana na tutapendana inawezekana. Nikusomea andiko kabla sijaendelea, kitabu cha Yakobo sura ya pili mstari wa 8. Yakobo sura ya pili ule mstari wa 8, Yakobo 2:8, Biblia inasema, lakini mkitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vyema. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Yaani wewe, amri hii ama ili andiko likishaingia kwenye upande wa mfumo wa maisha yetu kwenye nchi yetu kama Tanzania hii ama nchi yoyote ile, hautaweza kusikia kilio. Tatizo kubwa ni kwamba viongozi wetu hii namna ama hii amri ama ili agizo la Mungu wengi hatulifanyii kazi. Lakini mimi nakaa kwamba hakuna mtu ambaye anapenda kuona nafsi yake ikiwa inaumizwa muda wote. Hakuna mtu ambaye anaweza kapenda kuona nafsi yake ikiwa inalia muda wote, inaumia muda wote. Sasa ukishaingiza kwenye upande wa mfano wa watu wengine, uwezekano wa Tanzania kuishi kwa usalama mkubwa bila kuumizana na kupendana kwa muda mwingi na ndoa yakawa ni maisha, inawezekana. Ukishaingiza tu namna ya kumpenda jirani yako kama nafsi yako, yaani wewe kama unavyopenda kwamba usiumie, unavyopenda usichezewe, unavyopenda usionewe, unavyopenda usidhulumiwe, unavyopenda usipandishiwe vitu kwa bei. Ukishaingiza tu amri kwenye upande wa maisha na kwenye upande wa taifa, linaweza likaenda vizuri kwa namna ambayo hapatakuwa na kilio cha aina yoyote ile. Lakini pia kuna andiko hapa katika kitabu cha Yohana sura 13 mstari wa 34. Yohana 13:34. Yohana sura ya 13 na ule mstari wa 34. Yohana 13:34. Biblia inasema, Yohana 13:34. Neno la Mungu linasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, hata mpendane vivyo hivyo. Mpendane kama mimi nilivyowapenda. Tujipende kama Mungu alivyotupenda. Wanadamu wote, wewe ni kiongozi ndio, wewe ni mmoja mtu ambaye una nafasi ndio, mpende ndugu yako na mtu mwingine kama Mungu ama kama Yesu alivyotupenda. Yesu alitupendaje? Alikuwa tayari hata kupoteza maisha yake kwa ajili ya sisi. Sio alikuwa tayari, alipoteza maisha yake kabisa. Ifahamike ya kwamba ni moja ya mtu ambaye alikuwa na enzi kubwa na heshima kubwa, lakini aliamua kuteswa na watu wenye dhambi na watu ambao wasiostahili kabisa, ili tu lengo lake ya kwamba aje nikomboe mimi na wewe. Kwa hiyo akaamua kudhalilika, akavulishwa nguo, akapigwa taji ya miiba, akatemewa mate, akafanywa ziaka zote, lakini yote alijishusha kwa sababu ya sisi kuja kuweza kuwa kwenye hadhi ya sisi, hata pia na sisi kuweza kupokea wokovu ambao ndio ametuletea. Sasa taifa kama taifa ama kiongozi yote atakayeingiza namna ya kuwa tayari kufa kwa ajili ya wananchi wake, namna yote ya maumivu juu ya nchi na kupendana kutakuwepo. Lakini haya mengine ambayo mnakuwa mnaogopa kupoteza maisha yenu, sio rahisi kuokoa mtu kwa sura kama hiyo na kuleta upendo kwenye taifa na kwenye nchi, sio rahisi. Luka 6 tena 31. Luka 6:31. Biblia inasema Luka 6:31, na kama mnavyotaka watu watendee ninyi, watendeni vivyo hivyo. Na kama mnavyotaka watu watende, yani wewe kama upo kiongozi, wewe ni mkuu wa nchi, wewe ni rais, wewe uko chini ya rais, kama unataka wewe unatendewa vizuri, unataka unaumizwa, Unapenda familia yako isiwe naumizwa, watoto wako wanaishi kwa wasiwe naumizwa, nawe pia watendee watu wengine vivyo hivyo. Taifa tukishikamana, tukajaribu kufocus kwenye upande kama huo, migogoro yote ya maumivu, machozi na vilio hivi ambavyo vinaendelea kama vilivyoendelea mwaka 2024 hautaweza kuja kuviona. Alimada mtu utapenda, usilopenda kutenda usimtendee mtu mwingine, usilopenda kutenda usimtendee mtu mwingine, usilopenda familia yako isitendewe mtu mwingine pia na usimtendee. Ishi kwa hayo, na wote viongozi wote muonyane katika hayo, tutakuwa salama kwa muda mwingi, na hata haya maumivu na kilio chote kile hakitaweza kuwepo kwenye maisha yetu. Malizia kitabu cha Luka 6:36 nasema, basi we na huruma kama baba yenu alivyo na huruma. Iweni na huruma, Luka 6:36, iweni na huruma kama Mungu alivyokuwa na huruma. Tukishaingiza moyo wa huruma juu ya wanadamu wengine, juu ya wananchi wengine, juu ya watu wengine, tukishaingiza huruma tu, taifa hili hatutaweza kulia na hata kunyanyasika na kuweza kumia kwa namna yote, na tutaishi kwa upendo mkubwa. Tutatengeneza taifa ambalo kila nchi yote na taifa lote ile litataka liige mifano ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa nini mataifa mengine yameweza kuhili? Sababu kubwa ni kwamba yamejaribu kutanguliza ubinadamu na vitu kadha wa kadha, mfano nchi na Urusi na nchi zingine za huko kwetu kwa wenzetu, kwani wameweza, wametanguliza utu. Tanzania inawezekana. Jambo la msingi, viongozi wangu, tuyafanyie kazi haya, tuingize moyo wa upendo katika maisha yetu. Itakuwa ni swala ambalo tutafurahiana sana. Amen.